Na Yohana wanamwambia yule kiwete, wanasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Wakamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na uende. Natamani hapo juu tumpazie Bwana sauti. Nimekuja, mimi nimekuja na jina la Yesu. Mimi nimekuja.
Sitaweza uwepo wako. Ombi langu Yesu wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako.
Andiko ambalo tumepewa linasema mtakeni Bwana na nguvu zake na utafuteni uso wake siku zote. Ni mapenzi ya Mungu tujae nguvu yake. Ni mapenzi ya Mungu tuvikwe uweza kutoka juu, tuweze kufanya matukufu ya Mungu, na tunayafanya kwa sababu ya hiyo nguvu iliyoko ndani na huyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani, si kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Viwete watatembea, viziwi watasikia, mabubu watasema, mpaka vipofu wataona. Wachawi watakimbia maeneo yetu, kwa sababu sio tu nini, ni nguvu ambayo itatembea katika lile eneo, itakamata wachawi, itakwenda kumtoa mtoto wako alipofungwa, itakwenda kurejesha mume wako waliomuiba mume wako. Hii nguvu mchana wa leo itakwenda la mashaka, haitasaza chochote, itakwenda ikamtoa hapo alipo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inaweza kukupa matokeo chanya. Hakuna kufeli, hakuna kushindwa, hakuna kukimbia vita, ni kuingia kwa Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu, tunaitaka hii nguvu. Sikia, wengi hawajajua siri, hawajajua siri ya Pentekoste. Wale jamaa walikuwa wamekaa kwenye chumba, sio tu kukaa, waliomba wakisubiri ahadi ambayo wamepewa kwamba kuna ahadi ya Baba, mvikwe uweza utokao juu, na huo uweza wa Mungu ambao Mungu anatupa ili tufanye mambo ambayo hapa duniani yatawaacha wengine midomo wazi. Yaani Mungu atakuwa ndani yako, atakuwa anafanya vitu vikubwa. Hii nguvu ndio iliniponya mimi maini yangu wakati daktari ananiambia maini yamekufa. Hii nguvu ndio ilimtoa mama yangu kwenye kifo, maana daktari alisema huyu alikuwa amekwisha kufa, lakini tulipoomba hii nguvu ikaitoa roho ya mauti. Hii nguvu inaweza ikarejesha thamani yako iliyopotea. Haijalishi umeokoka lakini ulizaa kabla. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani. Jaa nguvu ya Roho Mtakatifu, thamani yako itarejeshewa. Tumeambiwa ni mwaka wa urejesho. Hatuwezi kurejesha vitu bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna kitakachorejea. Mungu ana nafasi yake na sisi tuna nafasi yetu. Nafasi yetu ni kujaa Roho, kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili Baba athibitishe yote yaliyoliwa, yote yaliyopotea, yote yaliyokwenda yarejee by power, by force. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo kanisa tumeipoteza. Ndio maana tuna miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, lakini pia lazima tutake na uso wake siku zote. Tutampata Mungu na nguvu zake asipokuwa katikati yetu. Kuna wakati tu Mungu anatokea, adui anakimbia. Tunahitaji uso wake uende pamoja nasi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa kukabiliana na jambo lolote lile. Wakati wengine wanakimbia, nguvu inakwambia simama, ukauone wokovu wa Bwana ulio katikati. Nguvu inakupa juhudi. Kina Petro na Yohana na wenzake wakati wamekamatwa, wanatishwa wasiongee tena habari za uweza wa jina la Yesu, wakawekwa ndani, wakatishwa na kutandikwa viboko. Wakaambiwa hivi, Gamalieli akamwambia, nyie sikilizeni, watu hawa msije mkawa mnashindana na Mungu. Wakatolewa. Walipotolewa wakaambiwa msiseme tena habari hizi. Hawakutishika, warudi tena kwa Bwana, wakamwambia Bwana, angalia matisho yao, angalia mateto yao, tujalie sisi watumishi wako kufanya kazi yako kwa ujasiri.
Ishara na maajabu vikifanyika ukilitukuza jina la mtumishi wako Yesu. Nazungumza Matendo sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 31. Maandiko yananiambia mahali pale pakatikiswa, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu akawajaza, wakatoka wakatembea wakihubiri uweza wa jina la Yesu. Hawakuishia hapo. Roho Mtakatifu nguvu yake inakamata Anania na Safira. Wakati inakamata Anania na Safira, wanaona kwamba hapa kuna mwanadamu tu, kumbe Mungu yuko mbele yao.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Roho Mtakatifu. Huwezi kitu chochote bila uwepo wake. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana,
Uwepo wako Bwana.
Haleluya. Uwepo wako
Ndio.
Utanilinda mabaya yote, uwepo wako.
Nikuombe usimame, alafu inua mikono yako juu. Nikuombe usimame, inua mikono yako juu. Nikuombe usimame, hata kama unaumwa, ndio uponyaji unatembea sai. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa. Funika macho yako. Ndio, ndio, ndio.
Tangulia mbele.
Yes. Ndio Roho Mtakatifu. Tumeinua mbele zako. Roho Mtakatifu. Angalia Baba, wengine wanatoka machozi wanakuhitaji wewe. Nami nakuruhusu sasa Roho Mtakatifu. Ndio, ndio. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna kitu Mungu ananisemesha hapa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa dakika chache tu, kabla tujaleta neno la Bwana. Ninaona Roho Mtakatifu yuko hapa kushughulika. Ndio, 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 ndio. Inua mikono, inua mikono, inua mikono juu. Kuna nguvu imekushika na kila ukijaribu kutoka unashindwa. Baba ananiambia waambie waniite, alafu nitaachilia nguvu zangu. Tutaita mara tatu, ile ya tatu ya mwisho nitaita kwa sauti kuu, alafu nitamruhusu mwenye kanisa kupita kiti kwa kiti. Kuna watu mtajikuta mnadondoka, sio pepo. Kuna wengine nguvu zitakuwa nyingi na sitakuzuia. Kuna mtu umeingia hapa unaumwa, nakwambia hivi, baada ya dakika chache, baada ya dakika chache hicho kinaondoka, na hiyo nguvu iliyokukamata ya kushindwa kuexpress rita pakosa ndio Baba, ndio Roho Mtakatifu. Kuna mtu anashindwa kusamehe, kuna nguvu ya kutokusamehe imekukamata. Naona Baba mwenyewe yuko mbele, inua mikono sahihi, sema ee Roho Mtakatifu. Kanisa, naomba tuite kwa sauti, naomba vyombo vitulie kidogo. Inua mikono yako juu, usimshangae mtu.
Kuna kitu kinakwenda kutendeka kikubwa sana. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo, njoo, njoo. Wanapita, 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 wanapita. Unaguswa, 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 unaguswa. Ndio, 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 saidia huyo jamaa, saidia huyo, saidia huyo. Ramakata, riko shakata, raishaka, riba. Power, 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 power. Mandirita patoribo ribo shanda rabakarabakaina. Ndio upande huo, ndio upande huo. Semini njoo, semini njoo. Limashikata, hakuna kupeleka mtu nje. Limashika maikoribos rikapayakataya lamakoria. Endelea kuombea huyu lamakaina limasha. Jamani, ombeni, kuna neema ya Bwana. Kanisa, omba lamakatayaba Yesu rikosaka rikosaya lapakoria kwa jina la Yesu. Ruhusu Roho, ruhusu Roho, ruhusu Roho, ruhusu Roho, ruhusu Roho Mtakatifu apenye katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, yatosha Baba, ninaiondoa fedheha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. We roho unayemfedhehesha, una mamlaka tena, ninakudisconnect kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima tangu sasa. Power ya God. Pete ya kipepo inavunjika. Toa, natoka. Vua pete, vua pete. Aya, vua pete, vua pete, vua. Aya, vua, toa, toa, vua nene, toa. Aya, toa, toa kwa jina la Yesu. Aya, toa, toa, toa kwa jina la Yesu. Tikatasika rikos koribasika rikataya leis leis. Jamani, ombeni, kuna neema ya Bwana. Ndio, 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 ndio. Katika jina la Yesu aliye hai, inaruhusu neema ya Bwana, inaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ishughulike, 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 ishughulike. Nguvu ya uumbaji, nguvu ya Roho Mtakatifu, power, power, la pakata la pakasaka, yote yaliyoliwa na palale madumadu na tununtu, nguvu za giza, nguvu za mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka kule nyuma, mpaka kwenye miti kule, kwa jina la Yesu, achia, achia huyo msichana, achia mwanaume, kwa jina la Yesu. Wanawake wote mlioko ndani, simameni kama umekaa, shika tumbo lako. Kuna kitu adui amekasirika, watoto wetu hawatachukuliwa, mimba zitaharibika. Nasema na pepo jabali, we pepo la kuzimu, pepo nyoka, unaharibu uzao, unaharibu uzao, unaharibu uzao, kamata hiyo pepo leo, unakwenda leo, unakwenda leo, unakwenda, nataka kichwa chako, nataka kichwa chako, unakwenda leo, unakwenda leo, unakwenda leo, unakwenda.
Achia, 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 achia hii ndoa leo tunaivunja, hii ndoa leo tunaivunja. Agiza damu ya Yesu ipite na moto, nguvu ya damu ya Yesu ipite na moto. Agiza damu ya Yesu kwenye kidole cha pete, leo ndoa inavunjwa. Out, out, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Dawa ya ndoa,